Mtazamaji wa Global TV Online, karibu katika News Update. Jina langu ni Felista Masai. Kutoka katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, upande wa utetezi katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwandishi wa habari za uchunguzi Erick Kabendera umeiomba mahakama kuliamuru jeshi la magereza kumpeleka mshtakiwa huyo hospitali yoyote serikali ikiwamo Muhimbili kupata vipimo, kwani anasumbuliwa na maradhi yasiyojulikana yanayompelekea kushindwa kupumua pamoja na kutembea kwa kupoza miguu. Wakili wa utetezi Jebra Kambole amedai hayo leo Agosti 30 mwaka 2019 mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Janeth Mtega wakati kesi hiyo ilipokuja kwa ajili ya kutajwa baada ya hakimu mkazi mwandamizi Augustine Rwizile aliyepangiwa kusikiliza kesi hiyo kuwa na udhuru wa kikazi. Wakili Kambole amedai mteja wao anasumbuliwa na maradhi yasiyojulikana ikiwemo kupoteza nguvu mwilini, kushindwa kupumua vizuri wakati wa usiku na kuzimia mara kwa mara. Mapema wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon amedai mahakamani hapo kuwa kesi hiyo ilipangwa kwa ajili ya kutajwa, lakini kuna maeneo bado wanaendelea na uchunguzi, kwa hiyo upelelezi wake bado haujakamilika. Wakili wa utetezi Kambole amedai kuwa wanaomba jamhuri kuharakisha upelelezi kwa sababu mshtakiwa anakabiliwa na tuhuma ambazo hazina dhamana na pia mshtakiwa na matatizo ya kiafya tangu usiku wa kuamkia Agosti 21 mwaka huu akiwa gerezani ambapo alianza kuumwa na mpaka sasa bado hali yake haijaimarika huku akipata shida kupumua inapofika usiku. Na nukuu hapa anasema hivi: Mheshimiwa, mimi mwenyewe nilikwenda kumwona mshtakiwa, anashindwa kutembea, anaishiwa nguvu na wakati mwingine anapoteza fahamu. Mpaka sasa ndugu zake hawafahamu kinachomsumbua ni nini. Hivyo tunaomba mahakama itoe amri kwa jeshi la magereza kumpeleka mshtakiwa hospitali yoyote ya serikali ikiwemo Muhimbili kwa ajili ya kupata vipimo vinavyostahili ili apate matibabu na ijulikane anaumwa nini. Mshtakiwa ana haki ya kupata huduma bora. Akijibu hoja hizo, Wankyo amedai kuwa atafikisha taarifa mahali husika kuhusu kuharakisha upelelezi na pia kuhusu matibabu. Jeshi la magereza lina utaratibu wake wa kutoa huduma za matibabu kwa watuhumiwa. Si sahihi mahakama hii kutoa amri kulielekeza jeshi hilo kwamba apelekwe hospitali gani, kwa sababu hajasema kama amekosa huduma hiyo gerezani. Tuhuma zinazomkabili mshtakiwa zinasikilizwa na mahakama kuu. Kwa hiyo mahakama hii haina mamlaka ya kusikiliza hoja na kutoa uamuzi, alidai Wankyo. Akifafanua zaidi, Wankyo amedai kuwa kama utetezi wanahoja wawasilishe mbele ya hakimu anayesikiliza usikilizwaji wa awali wa kesi hiyo. Hakimu Mtega amesema amesikiliza hoja za pande zote mbili, amezihifadhi mpaka hakimu anayehusika na jalada hilo atakaporudi na kuamuru mshtakiwa arudishwe mahabusu mpaka Septemba 2 mwaka huu kesi hiyo itakapotajwa tena. Kabendera anadaiwa katika siku tofauti kati ya Januari 2015 na Julai 2019 katika maeneo tofauti jijini Dar es Salaam alitoa msaada katika genge la uhalifu kwa nia ya kujipatia fedha. Pia anadaiwa kushindwa kulipa kodi ya zaidi ya shilingi milioni 170 ambayo ilitakiwa ilipwe TRA, huku pia anadaiwa kujipatia shilingi milioni 173.2 wakati akijua kuwa fedha hizo ni za kutakatisha na zao la makosa tangulizi ya kukwepa kodi na kujihusisha na genge la uhalifu. Mtazamaji, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter tunatumia Global Habari.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.